Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwa kuna track inakwenda kwa jina la Side Guy, nadhani unaijua, ni moja kati ya ngoma za Harmonize ambazo alishawahi kuzitoa katika albamu yake ya Visit Bongo na wadau wengi sana waliipenda. Ni moja kati ya track ambazo ni nzuri, zina make sense, ameimba Kiingereza kama ilivyokuwa ada. Hii ni ngoma nyingine tena katika ngoma nyingi ambazo Harmonize ameshasubutu kuimba kwa lugha hiyo ya Kiingereza, basi hii hapa Side ni nyimbo nyingine ambayo amejaribu kuimba kwa Kiingereza. So ilikuwepo katika hiyo album ya Visit Bongo na akaamua kuifanyia remix na msanii kutoka Ghana, mwanadada mahiri kabisa ambaye ameshawahi kutoa hit song nyingi tu ikiwemo hit song yake ambayo alitoa mwaka jana ambayo ilifanya poa sana. Sasa huyu Libianca bwana amefanya kazi na Harmonize katika ngoma hiyo ya Side Guy ambayo ni remix pamoja na mshikaji mwingine ambaye ni rafiki wa Harmonize ambaye alikutana pia huko Canada, ndo mtu ambaye alimpokea Harmonize Canada. Kwa hiyo hiyo remix bwana ni moja kati ya ngoma ambazo zimetoka hivi karibuni na inafanya vizuri sana, watu wameipokea vizuri, na tumepita katika mitandao ya kijamii tumeona kwamba of course katika track ambazo sasa hivi zinafanya poa, basi hii nayo pia ni mojawapo. Na video ya hii ngoma ilifanywa Canada kule kule. Harmonize baada tu alivyotua Canada kwa ajili ya show zake, basi alitafuta chance ya kwanza kabisa alipofika tu Toronto akashuti music video ya ngoma hiyo ya Side. So baada ya kufanya hivyo ni kwamba jana akaweka posti ya video ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa yupo kwenye ametengeneza setup fulani hivi, kulikuwa kuna swimming afu pembeni kuna bar na Harmonize akaonekana akiwa yuko pale kama bartender, alafu kulikuwa kuna mrembo alikuwa yupo kwenye swimming pool ana bonge moja la shape, mwanadada kutoka Rwanda. Na kama unavyoelewa kwamba Harmonize bwana ni mtu ambaye anapenda sana wadada wenye mishepu, na pia kuna history ambayo ipo kati ya Harmonize na nchi hiyo ya Rwanda. Ni moja kati ya nchi ambazo Harmonize ana mashabiki wengi sana. Tunakumbuka kwamba Harmonize aliendaga Rwanda kwenda kufanya show na watu walijaa kupitiliza, lakini ukiachana tu na kujaa kupitiliza ni kwamba Harmonize aliendaga Rwanda pia kwa ajili ya kufanya collaboration na Bruce Melodie ambaye ni msanii ambaye anafanya vizuri sana pande hizo. Harmonize alipata press kubwa, alipata interviews nyingi kutoka katika mainstream medias kutoka huko Rwanda na mambo mengine mengi sana. Lakini kuna history ya Harmonize kwamba alishawahi kuaga na mahusiano na mwanadada mrembo mwingine kutoka nchi hiyo hiyo ya Rwanda, mwanadada wa Kinyarwanda anayefahamika kwa jina la Yolo the Queen ama Fiona. Lakini hatukuelewa kwamba ile mahusiano ya Harmonize na yule bidada yaliishia wapi, kwa sababu tulipata habari za haraka haraka kwamba Harmonize alikuwa anajiandaa mpaka kwenda kumvisha pete huyu dada huko Rwanda, lakini inasemekana kwamba mambo yaligonga mwamba na Fiona sasa hivi ni mama, ana mtoto tayari, na huyo mtoto Fiona aliruka live na kuweka wazi kwamba haya, huyo mtoto si wa Harmonize, amezaa na mwanaume mwingine kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Unaambiwa kwamba Harmonize Konde Boy, unaambiwa kwamba Konde Boy bwana, mambo ni mengi sana yamekuwa yaki happen, lakini hivi karibuni baada ya kuonekana akiwa katika lyrics video ambayo ameishoot na kupost katika ukurasa wake wa Instagram jana, ameonekana akiwa na mwanadada mwingine wa Kinyarwanda. Sasa wadau wamekuwa katika sintofahamu kutaka kujua kwamba je, Harmonize huyu dada wa Kinyarwanda ni kwamba ni video vixen au ni mpenzi wake? Sasa huyu dada bwana, kupitia Insta story yake aliwapa nafasi mashabiki zake wamuulize maswali, na moja kati ya swali bwana aliulizwa kuhusiana na issue ya video vixen, na huyu dada amekana kwamba yeye sio video vixen kama the way ambavyo watu walivyokuwa wanadhania baada ya kuonekana katika hiyo lyrics video ya Harmonize. Sasa kitendo cha huyu dada kukana kwamba yeye sio video vixen kimeleta majibu mengine tofauti kwa wadau mbalimbali hapa Bongo kwamba iwapo kama huyu dada si video vixen, je, ukaribu wa Harmonize mpaka kutokea katika hii lyrics video ya wimbo wa Side wa Harmonize ni nini kimetokea? Kwa hiyo hapo ndipo wadau wamekuja kuconclude kwamba huenda huyu ndo girlfriend mpya wa Harmonize, kwa sababu kama ametokea katika video ya Harmonize na sio mpenzi wake, je, manake ni nini? Inawezekana kwamba ukaribu wao ni wa kimapenzi na sio kazi kama vile ambavyo watu walivyokuwa wanadhania walivyomuona katika hiyo video, akajua kwamba huyu ni video vixen tu, kumbe huyu dada si video vixen. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram huyu bidada bwana anaitwa Kisitu Karibo. Umeona, anaitwa Kisitu Karibo. Hilo nadhani jina la Kinyarwanda, usije ukalichukulia kwamba usilichukulie kama Kiswahili, ni jina la Kinyarwanda. Aha, sasa huyu bidada bwana, baada ya kuonekana katika video ya Harmonize hiyo ya Side Remix, ni kwamba wadau akawapa nafasi mashabiki zake wamuulize maswali, na kuna mdau hapa akaja akamuuliza swali akaandika kwamba "Hello miss, how much does it cost to have you in a music video?" Yani akiwa anauliza kwamba je, bidada ni kiasi gani unagharimu kiasi gani kuwepo katika video ya mtu, ambapo yeye amesema kwamba ameandika alafu L L L O L alafu akasema kwamba "I'm not a vixen."
Akiwa anamaanisha kwamba laugh out loud, yani amecheka, alafu akamalizia kuweka wazi kwamba yeye sio vixen. Kwa hiyo yeye bwana sio video vixen. Kwa sasa je, huku ndipo wabongo bwana wakaruka nayo hiyo na kusema kwamba huyu dada kama amekana kwamba yeye sio video vixen alivyo na ameonekana katika video ya HARMONIZE. Kwa hiyo kama yeye sio video vixen, je, ni nani kwa Konde Boy? Kwa hapo kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti pia kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page amesema kwamba bwana mwanadada aliyetokea kwenye video ya wimbo wa HARMONIZE na Labianca unaitwa Saidi amemjibu shabiki aliyemuuliza kwamba anachaji kiasi gani kuwepo kwenye video au ya wimbo. Anaitwa Kisito Karabo ameamua kujibu na kuweka wazi kwa kusema kwamba yeye sio video vixen. Kwa hiyo kwenye video ya HARMONIZE amesimama kama nani au ndio mbadala wa Poshi? Kisitu Karabo yupo vizuri kushinda hata Poshi Queen, kwa mtu amekuja kuposti hivyo. Kwa hiyo bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unaambiwa kwamba huyu bidada yeye sio video vixen, lakini ndio hivyo tumemwona katika video ya HARMONIZE, na hapo wadau huko wanaanza kujiuliza kwamba je, huyu kama sio video vixen ameonekana katika video ya HARMONIZE, je, huyu ni nani? Au ndiye mtu ambaye amekuja kukava nafasi ya Posh Queen? Kwa hapa comments zimekuwa ni nyingi. Cox dawa yao amesema kwamba bwana Hamo ana jicho la tatu, nguvu ya penzi. Aha. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, mbona sura inafanana na wale mataira ambao wanafananaga. Kwa mtu akasema bwana da, bwana mwanangu Konde Boy kila kukicha anazindua tako jipya. Sasa hivi yuko na kalio jingine kabisa. Huyu baba bwana ataishia pabaya. Kwa sababu bwana, ninachokijua mimi ni kwamba kakaangu HARMONIZE hajawahi kupoa, likitoka bati anaweka chuma. Anawakilisha vyema kabisa kabila la Wamakonde. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu akasema bwana, oya watu wa makalio bwana, acheni like hapa tusepe zetu, kwa sababu bwana sisi mashabiki wa Tembo hatuna baya, muhimu ni nyashi tu. Kwa mtu akasema kwamba bwana, nyama nyingi kuliko ugali. Kwa mtu akasema bwana, mimi sina baya. Sina baya naye. Kwa hiyo anachokifanya ni fresh kabisa, mwenetu mwacheni aishi humo, akileta zesheni na yeye pia anapigwa chini. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amekuja amesema bwana, kama amesimama mbadala wa Poshi, basi Kajala na Poshi ni kama vifungashio kwenye hiyo mikalio ya huyo dada. Ila wa Makonde sijui kwa nini wanapenda wanawake wenye makalio makubwa. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli mwanamke mwenye kalio Tanzania anaringa kuliko mwenye degree. Kwa mtu amesema bwana, ila hiyo sura ni ya baba. Kwa mtu hapa anadai kwamba huyu dada sura yake ni ya baba. Ehe, mtu mwingine anasema kwamba bwana, tafuteni hela, siri ni hela tu. Narudia tena hela. Ehe, kwa mtu anasema haya bwana, kama ndo ameamua hivyo basi hamo mitano tena. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya hizo habari kusambaa mtandaoni. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.